Bado tuna safari ndefu. Tamaa yetu tunatamani tufike mahali tukiita vikundi namna hii tuwe tunagawa bilioni 1, bilioni 2. Na mimi naamini hilo linawezekana kama kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Fedha hizi ni nyingi ndugu zangu. Tukiamua kwenda kufanya hiyo kazi ambayo tumesema tunaenda kufanya, fedha hizi zitatusaidia kutoka kwenye umasikini, fedha hizi zitatusaidia kupiga hatua za kimaendeleo. Niwasihi sana, twendeni tukafanye yale ambayo ndio tulioombea mkopo.
Sisi kama halmashauri tuko tayari kuendelea kuwashirikiana nao, kuwapa ushauri wa kiufundi ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatatua changamoto za kiuchumi ambazo zinakabili.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mkopo huu wa asilimia 10. Kwa sisi vijana ambao tumetoka kwenye hali ngumu, kama sisi bodaboda tunahitaji la kuwa tupate bodaboda mpya. Kwa hiyo tukipata hizo bodaboda mpya tutajitoa kwenye hii hali ambayo ni ngumu sana, kujiwezesha kwenye hali ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Kikundi kama kikundi tumejipanga kwa ufugaji wa kuku. Na tunashukuru kupata mkopo maana tutajiendeleza kwa ajili ya ufugaji wa kuku.